Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam mtazamaji, kwa mara nyingine tena nikualike kwenye Uislamu na Vijana, ni hapa hapa Channel 10 Plus. Walilahi alhamdu, leo na kuja mbele yako mtazamaji nikianza na kupokea kongole ambazo tumezipata kutokana na uhodari au namna ambavyo tumekuwa tunakupa vipindi hivi ambavyo vinakonga nyoyo za watazamaji na wanaojifunza. Miongoni mwa vipindi ambavyo vimetupa umashuhuri ni pamoja na kipindi ambacho tumewahi kukizungumza hapa na shekhe ambaye kwa maombi ya watu wenu, maombi ya watu wengi watazamaji, tumemrudisha leo. Ni Sheikh Zaid ibn Muhammad Rajab, ni khalifa mkuu wa zawia ya Sheikh Hamdani. Zawia hii iko Kijitonyama katika manispaa ya Kinondoni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na Sheikh Zaid yeye ni khalifa, na kama ambavyo tujuavyo huwa napenda kuzungumza makhalifa hawa wa tariqa mbalimbali wanakuja na hoja za ndani kabisa na maudhui za ndani kabisa, na leo anakuja na mada inayosema umuhimu wa tasawufi. Tasawuf kwa mimi mwanafunzi wa kilugha, istilahi ya tasawuf nimeipa jina kwamba umuhimu wa kutakasa nafsi. Sheikh Zaid, karibu kwa mara nyingine, karibu sana, karibu studio zetu za Channel 10 Plus.
Inshallah.
Basi karibu uende moja kwa moja kwenye somo letu leo la umuhimu wa kutakasa nafsi, Tasawuf.
Inshallah.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa shi'atihi warthihi wa hizbihi at-tayyibin at-tahirin. Salatan wa salaman daimaini baqiyaini mutalazimaini ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mtangazaji, mada yetu ya leo kama ulivyoizungumza hapo itakuwa ni kuzungumzia tasawuf, umuhimu wa mtu kuwa na tasawuf.
Naam.
Tunaposema tasawuf huwa hizi alfadhi za Kiarabu zinakuja namna mbili, bilugha, kwamba lugha maana yake nini, na istilahi maana yake ni nini.
Naam.
Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja katika upande wa istilahi,
Naam.
kwamba unaposema tasawuf, hii ni fani miongoni mwa fani za ilmu, na kila fani ina likulli fani asharat mabadi, kila fani ina misingi 10. Kila fani ina misingi 10. Ili iwe kubaliki kuwa ni fani, lazima iwe na misingi 10.
Naam.
Msingi wa kwanza ni haddu au taarifu, ile fani kutambulika kwamba ile fani taarifu yake ni nini. Lakini msingi wa pili wadhiuhu, yule mwekaji wa fani hiyo ni nani.
Naam.
Lakini msingi wa tatu wasmuhu, jina la fani hiyo ni nini. Lakini msingi wa nne wa masailuhu, masailu ya fani hiyo ni nini. Lakini msingi wa tano wa maudhuuhu, nini maudhuu ya fani hiyo. Lakini wa sita, msingi wa sita wa nisibatuhu, inanasibiana na nini. Lakini msingi wa saba wa istimdaduhu, kwamba dalili inatoka wapi hiyo fani. Msingi wa nane wa hukumuhu, hiyo fani hukumu yake ni nini, fardhu aini au kifaya. Msingi wa tisa wa faidatuhu, faida ya fani hiyo ni nini. Lakini msingi wa 10 wa fadhluhu, nini ubora wa hiyo fani.
Naam.
Sasa misingi hii ndio hiyo inaitwa fani. Kwa fani ya tasawufu ni fani miongoni mwa fani za ilmu, kama unavyoona fani ya fiqhi, fani ya tafsiri ya Quran, fani ya mustalah alhadith. Hizo zote zina misingi. Misingi hiyo 10 ndio imekubalika kuwa ni fani. Sasa nikaenda moja kwa moja kwamba
Nishike tu mkono
ya kwanza ni kwamba hadu au taarifu.
Naam.
Fan tasawufi istilahi ilmun yu'rafu bihi ahwalu nafsi alhamida wadhamima. Hiyo ndiyo taarifu yake. Kujua nafsi zile zenye hali za uzuri na zile zenye hali za mabaya. Nafsi zimegawanyika namna hiyo. Hiyo ndiyo taarifu yake. Lakini wasmuhu, jina la fani hiyo ikaitwa ilmu tasawuf au ilmu albatin, ikaitwa vile vile ilmu ya ndani au ilmu alqalbi, ilmu ya moyo, au ilmu laduni, vile ikaitwa namna hiyo, wa ilmu alasrari, na jina lingine ilmu alasrari. Faqad dhakara ba'dhu alulama 10 asma lihadha alilm, wanawachuoni wametaja karibuni majina 10 ya fani hii ya ilmu ya tasawuf, ina majina karibuni 10. Lakini tukeja tukichambua kwamba katika hii misingi 10 leo tusimame katika misingi kama miwili, tusimamie kama misingi miwili au mitatu. Ya kwanza ndio hii ambapo ismuhu, jina lake, lakini wanisbatuhu, nisba yake. Nisba yake ni nini? Lilbatin, kushughulikia ndani. Kanisbati alfiqhi lidhahiri, kama nisba ya fiqhi inavyoshughulikia nje. Fani ya fiqhi nisba yake inashughulikia nje. Lianna alfiqha yaqumu liislahi dhahir, kwa sababu fiqhi inasimama kushughulikia nje. Watasawuf qaimun liislahi albatin, lakini tasawufi huwa inasimama kushughulikia ndani. Tunaposema ndani na nje ni nini? Fiqhi nje mathalan unatakiwa kusali, wala husala fardhun au shartun, ina swala shartin wa arkanun, na ina nguzo, wa mubtilatun, na ina vibatilifu, wa sunanun, na ina sunna, wa makruhatun, na ina karaha swala. Kwa ukivileta vitu hivi, ukaleta zile nguzo zake, ukaleta zile sharti zake na ukajikinga na vibatilifu vyake, swala imeswihi. Lakini tasawufi bado ndani. Ile swala inatakiwa iwe imeswaliwa pasi na ria. Kama utaiswali kwa ria, ile swala huna. Lakini ria katika masharti haipo. Ria katika nguzo haipo, au katika vibatilifu haipo. Iko kwenye sihati swala. Unapata kwamba vitu hivi vikikamilika swala imeswihi, sihati swalatu. Lakini ukija katika tasawufi, ria ni ndani, hakuna mtu anayejua kwamba huyu amefanya ibada kwa ria. Ndio maana ikaambiwa atasawufu qaimun liislahi albatin, kwamba inashughulikia ndani. Ria ni ndani, ukaitwa uchafu wa ndani.
Kwa ria lazima uondoke nayo pamoja na ibada yako yote uliyofanya, masharti ukaleta nini, lakini ukileta na ria, kwa sababu ria iko katika mahala sihhatil a'mal, katika kusihi amali za mja. Lakini ile fiqhi sihhati sala. Kwa hiyo inaweza kwamba swala imeswihi kifiqhi, lakini kitasawufi bado haijaswihi, kwa sababu imesimama katika sihhatil a'mal. Kwa kuna umuhimu. Na hii ria ni katika jumla ya vitu vya ndani, ikaitwa al-akhyari, vinyume ambavyo viliko ndani ya mja. Sasa hiyo ndio tumepata nisba yake. Lakini tukija wa hukumuhu, hukumu ya ilmu ya tasawuf ni nini?
Naam.
Al-ujubu aini ala kulli mukallaf, ni fardhi aini kila aliyekuwa baleghe. Al-ujubu aini ala kulli mukallaf, kila aliyebaleghe ni lazima apate tasawufi, kwa sababu kutokana na mambo ambayo yanahitaji yeye kukamilika katika kutendeana matendeano, kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, ile ibadatu. Ibadatu manake katika maamili ya mja kuna ibadatu, kuamiliana yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na muamalatu, kuamiliana yeye na waja wenzake. Sasa hiyo ndiyo tunasema hukumu yake. Kwa ujumla kwamba hata Imamu Maliki bin Anas radhiyallahu anhu akasema, man tafaqaha,
Naam.
mtu akasoma fiqhi tu, walam yatasawafa, lakini akajiepusha na tasawufi, faqad tafassaqa, kuna hatari ya kuingia kwenye ufasiki mkubwa mno mtu huyu, kwa sababu kusafisha ndani kumekosekana kwake, kunasafika nje tu, na wakati atikiwa asafike nje na ndani.
Akusoma. Na ndani. Naam.
Imamu Shafi'i naye radhiyallahu anhu akasema, yahitaju alfaqihu, inamhitaji mtu waliokuwa anasoma mwanafiqhi ila istilahi maarifati sufia, lazima apate istilahi ya ilmu ya sufia, liyastafiduhu min alilmi ma lam yakun indahu, ili apate faida ilmu ambayo imekosekana kwake, ambapo kuna umuhimu aipate hiyo.
Naam.
Kwa hivyo kwa ujumla tasawufu ina umuhimu mkubwa sana, ambapo mja Muislamu asikose. Lakini jambo hili aliulizwa mmoja katika wanawachuoni, Sayyid Muhammad Al-Hafidh, Sayyid Muhammad Al-Hafidh Muhammad Siddiq Al-Ghamari, aliulizwa mwanawachuoni huyu kwamba man awwal asasa tasawufa, hii tasawufi imeasisiwa na nani? Nani kaianzisha tasawufi, ilmu hii?
Naam.
Suila an awwali man asasa tasawufa.
Naam.
Shekhe, kama ilivyokuwa tulivyoelekezwa na Allah, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamjui wa kuwauliza ni wanachuoni, ndio dira yenu.
In kuntum la ta'lamuna. Tayyib.
Mwenyezi Mungu atupa dira.
Naam.
Sasa kwa kumuona huyu ni mwanachuoni Al-Hafidh, mwanachuoni mkubwa, na watu wakamuuliza, faqala, akajibu shekhe akasema, faltalamu anna tariqata asasaha alwahyu samawi, kwamba tasawufu, ndikisikia tasawufu au tariqa imeasisiwa na wahyi kutoka mbinguni. Fi jumlati ma usisa min ad-dini al-muhammadi, ni katika jumla yale yaliyoasisiwa na dini ya Mtume Muhammadin sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idh hiya bila shakka maqamu lihsan,
Mm.
wakati hiyo bila shaka iko kwenye nafasi ya makamu ya ihsan, alladhi ahadu min arkani dini thalatha, ambaye katika zile nguzo za dini tatu ihsani ni nguzo ya tatu ya dini.
Mm. Mm. Ndio.
Wa huwa alislam waliman walihsan.
Mm.
Akasema Shekha, alislamu taa wa ibada, islamu taa na ibada, waliman nurun wa aqida,
Mm.
imani nuru na aqida, itikadi.
Hakika. Itikadi. Tayyib.
Walihsan maqamu muraqaba wa mushahada, an ta'budu Allaha kaannaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Yaraka. Naam.
Hiyo ndio tasawuf, hiyo ndio tarika, ni nguzo ya tatu ya dini katika nguzo tatu za dini.
Mm. Mm.
Hiyo ni nguzo ya tatu ya dini.
Mm.
Faman akhalla bihadha almaqamu alihsan, Sheikh anasema mtu aliyokosekana na hii makamu ya ihsani, maana kakosekana na tasawufi, kakosekana na tarika, fadinuhu naqisun bila shakka litarkihi ruknan min arkanihi, dini yake imeshakuwa na mapungufu bila shaka, kwa sababu kaacha nguzo miongoni mwa nguzo za dini.
Mm. Mm.
Wa ghayatu ma tad'u ilayhi at-tariqa wa tushiru ilayhi ba'da tashihi al-ihsan al-islam wal-iman, ili ikubalike mtu kuwa ametwarika imkubali mtu huyu, shuti kwanza ule Uislamu wake umeswihi na ile akida yake imeswihi, haina mashaka.
Mm. Haina mashaka. Mm.
Kwa ndio maana kwamba huyu mwanatwarika atakiwa kwanza awe Muislamu na vile vile akida yake iwe akida sahihi ya sunnati wal jamaa, asitoke nje hapa.
Naam.
Akitoka nje hapo twarika haimpokei.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mm.
Huo ndio umuhimu wa tasawuf.
Mm. Tasawuf. Naam.
Naam.
Mm. Mimi bado natamani kuendelea kujifunza. Umesema hapa kwamba mtu kama tunaposema tasawuf maanake tunazungumzia ihsan. Sasa hili ni somo unadhani linafundishwa katika hizi madarasa au ana jina tofauti na tasawuf? Linafundishwa kwenye hizi madarasa zetu siku hizi?
Kwa kweli katika madarasa zetu hili somo halisomeshwi
Mm.
na ni somo muhimu sana, lakini halisomeshwi kwa sababu katika kulisoma huwa linasoma kinadharia, bimaana kwamba wakati inapozungumzwa alislamu walimani walihsan, hii ihsani haichambuliwi.
Mm. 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 Ndio.
Ilikuwa nguzo ya tatu hii ichambuliwe nini ihsan.
Mm. Mm. Mm.
Ingekuwa inachambuliwa hii
Watu wanaishia pale pale tu kwamba eh.
alislamu waliman basi, lakini kwenye ihsani haichambuliwi.
Mm.
Kumbe ihsani ni somo maalum kabisa, kwa sababu ni moja katika nguzo tatu ya dini. Kwa hiyo hii ingilichambuliwa hii, ndio watu wangeijua tasawufu vizuri, lakini haichambuliwi.
Mm. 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 Nikuulize tena swali la uchokozi uchokozi hivi, lakini kwa sababu tunazungumzia dini litakuwa lina faida. Tunaona kipita kwenye hizi madrasa za vijana wanasoma kaswida, mashallah, nzuri, zinapendeza, zinamsifu na kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukija kwenye zawia tunakuta kule na sisi tule kule tunadhikiri. Haya mambo haya usuli wake hasa wapi? Nizungumzie kwa upande wa tarika, kwa sababu nazungumza na khalifa. Tumeambiwa sisi dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni nani alianzisha hasa namna ya upitaji huu ambao tunadhikiri? Kipindi kilichopita nimewahi kukuuliza ile kusema lakini kuna ule mwendelezo unakuta mpaka katika baadhi ya maeneo imefika mpaka mtu anaondoka kabisa dunia hii. Nani ameasisi haya mambo haya? Tumeyapata wapi haya mambo haya? Dalili zake hasa zikoje? Mm?
Haya mambo dalili zake ziko wazi, kwa sababu moja katika msingi wa tariqa ni dhikrullah, dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo imechukua nafasi kubwa katika kutakasa nafsi, moyo, nafsi kutakasika, moyo kutulia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub.
Khalifa. Naam. Alqulub, naam.
Kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zinatulia. Sasa ndio maana wanawachuoni kwa kuzama kwao katika namna ya zile dhikri na zile nishadi ambazo zinaletwa, mmojawapo akiwa Said Abdul Qadir Jilani qaddasallahu aziz, ni mfundishaji wa dhikri, kwa sababu ni shekhe wa tasawufu, shekhe wa tariqa, na ni mfundishaji mkubwa wa dhikri.
Qaddas aziz, naam. Mashaallah.
Zile dhikri Mtume sallama anasema wa afdalu dhikru la ilaha illa Allah.
Kwamba ubora wa utaji illa Allah.
Bora ya dhikri zote ni la ilaha illa Allah. Lakini dhikri zimegawanyika katika sampo nyingi. Maana tunaposema dhikri, tasbihi dhikri, tahmidi dhikri, sawa, tahalili dhikri.
Dhikri, tahalili, dhikri, naam.
Kwa hiyo ziko sampo nyingi. Kipindi kilichopita tulizungumzia juu ya masala ya mpaka wale viumbe ambao tunaona kina chura.
Akina chura, naam.
Mahala katika riwaya ingine Mtume anasema msimuue chura kwa sababu gani? Wanaqiquha, ile qurur kuru yake, atasbihu, anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, Watu wengine walikuwa wanaulizia bana, dalili iko wapi? Iko katika Sunan al-Kubra ya Imamu Baihaqi, na ni hadithi sahihi.
Mashaallah.
Hadithi sahihi, chura anamdhikiri Mwenyezi Mungu bila shaka yoyote. Kwa zile dhikri mpaka unakuta watu wanakohoa, watu wanaleta na nishadi.
Mimi niwahi kuona vijijini kwetu kule wanadhikiri sana kule, mpaka mtu anapandisha jini, anapandisha shetani, anaanguka kwa sababu ya dhikri. Sasa ile inakuwa kuwaje?
Na ile inakuwa kwamba yule mtu wakati anapokuwa analeta dhikri pale, anaghibu, manake anafika mahala kwamba manake ile uladha wa ile hali inamkuta mpaka anapoteza, manake anahama pale, anakuwa hayupo, alikuwa hayupo kwa sababu ya uladha ule wa dhikri, ule uladha wa dhikri, kwa anakuta mpaka anahama yule mtu.
Anakuwa hayupo pale.
Sasa ile dhikri zina tamu zake, kwa mtu ikimpata ile tamu yake ile anahama.
Na haina madhambi. Yani atupinduke mipaka ile.
Hapana, kwa sababu mtu akewa katika jambo la kheri na akezama katika jambo la kheri, haina apinduki mipaka.
Basi tuage na kionjo chochote cha dhikri yoyote kwa dakika mbili zilizobakia hizi.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shalila ya Abdul Qadir Jailani, almadad ya Abdul Qadir Kailani. Shalila ya Abdul Qadir Jailani, almadad ya Abdul Qadir Kailani. Alfukum ya sama na'im almaani, wa himakum ya ummuna fil jinani. Shalila ya Abdul Qadir Jailani, almadad ya Abdul Qadir Kailan. Thawbu taqwakum libasul kirami, in thamamna thabanuha fil jinani. Shalila ya Abdul Qadir Jailani, almadad ya Abdul Qadir Kailani. Hii kasida ametunga Sheikh Uwais radhiallahu anhu akiwasifu mawalii wa Mwenyezi Mungu Said Abdul Qadir Jailani na mawalii wa Mwenyezi Mungu kwamba thawbu taqwakum libasul kiram, nyinyi nguo zenu ni uchamungu, kivazi chenye Utukufu.
Allah. Sawa.
In thamamna thamanuha fil jinan. Kama utatia thamani huwezi kupata thamani yote isipokuwa ni pepo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Basi mimi nakushukuru Sheikh.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, ni Sheikh Zaid ibn Muhammad Rajab, ni khalifa mkuu wa zawia ya almarhum Sheikh Hamdani. Kwa sasa zawia hii baada ya kuondoka almarhum Sheikh Hamdani amemrithisha au amekubaliana makhalifa hawa kumbai na kumsimamisha kijana wake Sheikh Abdul Latif ibn Sheikh Hamdani. Allah amuhifadhi Sheikh Hamdani na amghufirie makosa yake kule aliko. Basi kwa leo alikuwa anatukumbusha umuhimu wa tasawuf ambayo tumeambiwa hapa ni vyema na ni haki ya kila mtu kujifunza kwa sababu imo katika nguzo ya dini. Basi inshallah tukutane wiki ijayo kwenye kipindi hiki cha Uislamu na Vijana, ni hapa hapa Channel 10 Plus, na mimi ni Sam Kalinga. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.